Lakini ni shule iliyofadhiliwa na wafadhili kutoka TEA kwa gharama ya shilingi milioni 750. Shule ilianza rasmi kwa muhula wa serikali wa tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023 ikiwa na wanafunzi 200 wa kwanza na walimu 8 kwa mara ya kwanza. Baada ya muda tuliendelea kupokea wanafunzi, tumefikisha wanafunzi 215, walimu 16. Shule hii baada ya kufadhiliwa na wafadhili wa TEA ikaanza rasmi sasa kuendeshwa, lakini ikiwa chini ya serikali. Walimu wote waliopo ni walimu walioajiriwa na serikali na wanapatikana baada ya kufanyiwa interview. Watoto wetu tunao kuanzia pre mpaka darasa la 3. Pre tunapokea miaka 5 na la kwanza tumeandikisha miaka 6. La pili na la tatu ni watoto waliohamia kutoka shule nyingine za English media, lakini pia walikuwepo watoto wa kutoka shule za kawaida ambao nao walifanya interview yao kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Mpaka sasa tuna madarasa yanayotumika, madarasa 6. Mawili yanatumika kwa ajili ya pre ambapo kila darasa linabeba watoto 25. Mawili yanatumika kwa standard 1 ambapo kila darasa linabeba watoto 45. Darasa la pili watoto 45 na darasa la tatu watoto 45. Kwa hiyo katika vyumba 8 ambavyo vimekamilika, vyumba 6 vinatumika. Chumba kimoja kinatumika kama bwalo la chakula na chumba kimoja kinatumika kama chumba cha mapumziko kwa ajili ya watoto wa pre. Shule imekamilika kwenye majengo ya vyoo. Tuna majengo mawili ya vyoo ambapo moja linatumika kwa ajili ya watoto wa kike na lingine linatumika kwa ajili ya watoto wa kiume. Tuna jumla ya matundu 29 ya vyoo. Katika matundu 29 ya vyoo tuna chumba kimoja kwa ajili ya watu, chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike. Lakini pia shule ina jengo la utawala lililokamilika na linatumika. Kwa awamu hii tumepokea watoto wa darasa la pili na la tatu tu, lakini kwa mwakani tutakuwa tayari na la nne. Kwa hiyo ni shule ambayo imeanza na pre mpaka la tatu. Kwa hiyo kwa sasa kutoka hapo la tatu sisi tutaendeleza mpaka la nne wakitokea kwenye mikono yetu. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa na uhitaji ni mkubwa sana. Yani hakuna siku ambayo hatupokei mzazi anahitaji mtoto. Na hii inatokana na ada. Ada inayotolewa kwenye shule hii ni ada ya shilingi 500,000 kwa mwaka. 500,000 hii wazazi wamepewa nafasi ya kuigawa mara 4. Kwa hiyo ukiangalia kwa hali halisi ya maisha yalivyo na ada zilivyopanda, TEA imesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ada imekuwa ndogo na uhitaji ni mkubwa, na inavyoonekana shule haitoshi, majengo hayatoshelezi uhitaji uliopo. Uhitaji ni mkubwa na tunahitaji majengo mengine ya ziada. Kwa sababu ukiangalia mwakani tutakuwa na la nne, tutapokea la kwanza na awali. Kwa hiyo tayari majengo yatakuwa hayatoshi. Uhitaji wa wananchi ni mkubwa sana. Na watoto wa eneo hili hawatoki eneo moja tu, wanatoka Dodoma yote. Tuna watoto wanatoka Nzuguni, Msalato, Ihumwa, Ntyuka, UDOM. Kwa hiyo ukiangalia Dodoma nzima tumekusanya watoto. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa sana. Watoto wa darasa la kwanza na awali wao wanaandikishwa, lakini tulikuwa tunaangalia idadi, umri, lakini pia walikuwa na interview ndogo ambayo ilikuwa ni ya oro. La pili mpaka la tatu walifanya interview. Tuliandaa interview kwa sababu ni watoto tunaopokea kutoka shule nyingine. Kwa hiyo tulikuwa na alama zetu tulizoweka, watoto wakifikia wanapokelewa. Kwa hiyo watoto hawa walipokelewa kwa kufanya interview. Ukija kwenye uwiano wa walimu unatosheleza. Serikali inatuambia watoto 45 kwa mwalimu mmoja, lakini sisi tuna watoto walimu watatu kwa watoto 45. Kwa hiyo ukiangalia walimu wanatosheleza kabisa kwa shule na idadi ya watoto. Sisi tunachoangalia, tuangalia mtoto amekidhi interview yetu. Tunachoangalia, tunataka tutoe quality education. Kwa hiyo tunaangalia mtoto mtihani tuliotoa amekidhi, lakini ukija kwenye kipengele cha ada, ada wameshushiwa kiasi kwamba hiyo 500,000 anailipa mara 4. Ina maana ndani ya miezi mitatu analipa 125,000.
Kwa kila mtu ana uwezo wa kupambana akailipa ile 125,000. Kwa hiyo sera ya shule yetu ni mtoto afikie wastani tunaotaka katika interview yetu. Kimsingi ni write up ambayo iliandikwa na tukapata huu mradi ambao sasa unanufaisha wakazi wote wa Dodoma. Kwa upande wa TEA tuseme tunawashukuru sana kwa sababu ni shule ya mfano. Ukizunguka hata ukiangalia majengo yake yalivyo, huwezi pata shule kama hii, haipo. Kwa hiyo TEA amefanya kazi kubwa kuwasaidia wananchi wa kipato cha kuanzia kipato cha chini. Hakuna shule ya English medium unaweza kulipa 500,000 kwa mwaka. Kwa hiyo wameweza kubeba wananchi wote bila kuangalia kipato cha mtu. Kwa kweli mahitaji ni makubwa. Kama nilivyosema, uhitaji wa wananchi ni mkubwa, na kwa fezi hii ya kwanza tunaweza tukasema madarasa yanatosha, lakini ukiangalia mahitaji yetu ni kupata nyongeza ya madarasa kwa ajili ya mwendelezo wa shule, lakini pia shule haina bwalo. Kama nilivyosema, darasa ambalo lilistahili kutumika kama darasa sasa linatumika kama bwalo. Shule pia haina jiko, lakini watoto wanakula shuleni. Kwa hiyo maombi yetu kubwa kwa TEA ni kutuongezea jengo la madarasa, kutusaidia kupata bwalo la chakula, lakini pia na jiko. Tuna kila sababu ya kumpongeza mkurugenzi wetu wa jiji kwa sababu pamoja na TEA kuweka mkono wake, ameanza kuweka tofali kwa ajili ya kuweka fence ambapo ni usalama mkubwa kwa watoto. Pia amesaidia kuleta walimu. Maana tungekuwa tunawaajiri, gharama pia ingekuwa kubwa kwa wazazi. Hiyo sera yetu haibagui. Mtoto yoyote tunampokea. Lakini pia tunapongeza serikali yetu, tunampongeza Rais Mama Samia kwenye shughuli zake za kusaidia elimu. Amekuwa kipaumbele sana kuhakikisha sekta ya elimu inapata pesa, inapata walimu. Kwa hiyo pia ni sera ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha elimu inafanya nini? Inasonga mbele. Kwa hiyo pamoja na kuipongeza TEA, lakini pia tunampongeza mama yetu Mama Samia kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye sekta ya elimu.